Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo mbalimbali ya fiqh, na leo tunaendelea na kumaliza mubihati as-salah, yanayofaa na kujuzu ndani ya sala. Tutamalizia kwa kusema kwamba vile vile miongoni mwa yanamjuzukia mwenye kusali ni bal'u albusaqi warriqi au ilqa'uhu, maana yake kumeza makohozi au mate, au ilqa'uhu, au kuyatupa au kuyatoa nje. Na hii inajuzu idha tajammaa fi fami almusalli, ikiwa yamekusanyika ndani ya mdomo wa mwenye kusali, washaghalahu an salatihi, ikawa inamshughulisha jambo hilo, ayo mate au makohozi yanamshughulisha na kashakushanya, lakini yuko ndani ya sala. Na hivyo ni kwa ajili an maslahati salah, kwa ajili ya kutengeza na maslahi ya sala yake. Wayushiru ila jawazi, na inaashiria kwenda kujuzu katika swala hili kwamba linafaa, ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kana ahadukum yusalli, atakapokuwa mmoja wenu anasali, fala yabsiku qabla wajhihi fa inna Allaha qibala wajhihi idha salla, atakaposali mmoja wenu basi asije akakohoa mbele yake, kwa maana kwamba akatema kohozi lake upande wa usoni mwake, kwani Mwenyezi Mungu yuko mbeleni anaposali. Kumaanisha kwamba unaweza ukayameza, unaweza ukayatupa pahali pazuri kwenye tishu, au ukakushanya kitu fulani muhimu, yawe katika stara na pahali penye usafi na nadhifu. Na hii kwa ajili ya kutengeza sala yako. Ikija kutokezea swala hilo limekubidi, hakuna njia yote ila kuyameza, sawa, sala haiharibiki, au kuyatema, sawa, sala haiharibiki. Muhimu ni kwa ajili ya swala zima kwamba wewe ikiwa yamekaa yatakushughulisha na ibada yako tukufu ya sala mpaka khushu' ikakutoka. Lakini ikiwa ni kinyume chake, una uwezo ukakushanya bila huku kukhushu yako kuondoka, ukaendelea na sala yako, labda imebakia raka moja au sehemu ya rakaa, ukamalizia ukaanza kutema mate yako na mengineyo. Lakini ikiwa inakushughulisha sala yako, kwa mfano umeanza tu au raka ya pili tu, basi unaweza kufanya hivyo, na inajuzu kukushanya ukayatema au ukayameza hayo mate au makohozi. Wallahu a'lamu wa ahkam.